Kwanza nilikuja kumwona kama babangu, lakini mwenyekiti wa chama changu, rais wangu, kwa sababu wote mnajua mambo yaliyopita, yametokea mambo mengi hapa katikati, na mimi kama mtoto wa CCM, mimi kama mwanaye, nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumwona. Ameniambia amenisamehe na kwamba amenipa ushauri. Kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana, amenipa fursa kubwa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama babangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele nakokwenda.
Na mimi nimeshamsamehe, nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamwona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Apson, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli, lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa, na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri, akalee mke wake na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake. Ulikuwa huna amani. Lakini ulikuwa huna amani. Yaani sasa mbona unajisikia raha?
Kabisa, taweza kulala kabisa sasa.
Usingizi ulikuwa hauji vizuri.
Kabisa, ukiamka saa 8 usingizi hamna, ndio unabidi kuandika andika.
Haya bwana, Mungu akujalie. Mungu akutunze, akusimamie.
Amina.
Alafu unaomba na kusali pia, unaomba Mungu. Mke wako anasali sana. Na wewe unasali. Salimie mke wako.
Sawa.
Haya, Mungu akubariki.
Kisha salamu. Asante.
Haya, asante sana.
Asante sana.